Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Mkombozi wako kijana, jiongeze kijana.
Mpenzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu. Kipindi cha leo kitaelezea athari za utekelezaji hafifu wa majukumu ya kamati za skuli yanavyosababisha wanafunzi kutosoma vizuri na wengine kuacha skuli kabisa. Karibu
Tabia,
Naam mama.
kule skuli kwenu hakuna walinzi?
Hakuna mama, na ndiyo maana kila siku kunaibiwa viti, meza na vitu vinaharibiwa. Hata bustani zote zinaharibiwa na wachunga ng'ombe na ng'ombe wao.
Ndiyo nimesikia hapo watu wanazungumza.
Ndiyo mama, viti vyenyewe havitoshi, tunakaa chini kisha wanaviiba, hata hawana huruma.
Ah, labda wao hawana watoto wanaosoma. Ubaya tu watoto wa hapa wote wanasoma skuli hiyo hiyo ya Uwanda, wakasomee wapi?
Labda aweke walinzi, vile tukishaondoka wao walinde, kama si hivyo tutakaa chini maisha, na ndio maana watoto wengine wanatoroka mama.
Ah, naona umekata tamaa, mtakaa chini maisha mwanangu.
Ndiyo mama, watu wanavichukua kama vyao.
Ah, hili hatulifumbii macho. Wenzetu wanakwenda mbele, sisi tunajirudisha nyuma wenyewe.
Habari ya asubuhi Binuru.
Nzuri, hawajambo huko nyumbani?
Hatunashukuru siaba.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam mwanangu.
Shikamoo mzee Haji.
Marhaba marhaba, mmeamka?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Haya, naona kuku wanataka chao hao.
Si wao tu wanaotaka kula, na sisi kushakucha pia tunataka kula na kwenda kuwapa mtama wao hao.
Ah, sawa sawa.
Ah, kuchili na mambo hili. Ehe. Haya.
Ah, wanyama wana burudani yao Binuru.
Ah, usiseme lo kuchi lo kuchi lo. Ehe.
Haya, kuna jipya tena, kumekucha.
Ah, hapa salama tu, lakini nasikia skuli kumeibiwa tena.
Kumeibiwa tena? Basi tuwalaumu walimu, wana kazi gani?
Ndiyo, kumeibiwa viti.
Hili inaonekana moja kwa moja ni uzembe wa walimu. Kila siku kuibiwe.
Mzee Haji, walimu tena?
Hakika vitaibiwaje viti na wao ndo wasimamizi wa huko? Wangevifungia je, ingekuwaje? Vingeibiwa hivyo?
Aka, kwa hilo nawatetea walimu.
Unatetea vipi?
Kwani hayo madarasa yana milango?
Ah, hili silinyamazii bwana. Kwenye kikao nitalisema tena. Nataka nimtafute mwenyekiti sasa hivi, kifanyike japo kikao cha dharura. Hili halinyamaziki.
Sawa, tukalizungumze, lakini tusiwalaumu walimu.
Walimu bwana wanastahiki kulaumiwa. Haya sawa, wacha tuende na mishughuliko yetu, lakini hili leo kusiche.
Haya, nisalimie huko nyumbani.
Haya, asante. Nanzi ya kondeni kwanza.
Haya.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
msikilizaji, nadhani tumewasikia wazazi wanavyozungumzia suala la wizi wa vifaa vya skuli na lawama wanazotupiwa walimu. Tuwasikilize na walimu nao wana maoni gani juu ya hili.
Unasikia Mama Hakimu na Bi Jamila, kuna kitu muhimu nataka tukizungumze.
Naam basi. Kipi basi hicho?
Kitu gani hicho mwalimu?
Hapa skulini petu siku hizi suala la wizi limekuwa kubwa sana.
Ala.
Yaani we ukija siku hii unakuta viti vile havipo, ukija siku nyingine meza zimepotea.
Kweli kweli.
Sasa hili jambo linaleta athari kwa watoto wetu.
Mhm.
Mahudhurio yanapungua, au mnaonaje?
Kweli kweli, na tulizungumze mwalimu,
Ni kweli, ni kweli mwalimu, unaosema ni kweli.
Kabisa yani.
kwa sababu huko mitaani tunalaumiwa sisi tu walimu, tunaonekana wazembe, hatufanyi lolote sisi.
Kweli kabisa Bi Jamila, hayo ni mambo ya kawaida. Kwani lini umesikia walimu kusifiwa? Hem, niambie lini walimu waliwahi kusifiwa?
Kweli bosi, kwa sababu kila linalotokea tunalaumiwa walimu. Si hili tu, wanafunzi wakichagawa walimu, madarasa mabovu walimu, viti havitoshelezi walimu.
Walimu. Walimu. Sisi walimu.
Sisi hatuna msaidizi wa haya. Sisi tusimameni tu katika majukumu yetu, la msingi kufundisha ili waje kuwa watoto wazuri.
Unasikia Bi Jamila, wasaidizi wapo vo. Tena wapo kisheria.
Wapo?
Ila tu nakwambia wapo ehe.
Wako wapi? Sijawahi kuwaona mie.
Bi Jamila wapo, unawajua na unawaona.
Kumbe huwajui Bi Jamila? Kamati ya skuli. Hayo ndio majukumu yake kamati ya skuli.
Hakika bosi.
Lakini bosi, wanajua haya majukumu yao?
Naam. Hata sijui.
Kuna mikakati imara ya kutekeleza majukumu yao? Hawa wanakamati ndio wa mwanzo kutulaumu sisi walimu.
Nakwambia, mimi nadhani wengi wao hawazingatii hayo majukumu yao. Sijui hawayajui. Wala hakuna mikakati imara inayoonekana hasa juu ya usimamizi wa masuala ya skuli.
Si hayo tu bosi, lakini hata wanakamati baadhi yao hawana sifa za kuwa wanakamati.
Kweli, kweli hapo umezungumza neno.
Hilo sahihi.
Lakini sio sisi tunawachagua, kuna wengine wanaingia moja kwa moja kutokana na nafasi zao.
Wao kazi yao kulaumu tu.
Wengine ndio hao wanaochaguliwa na wanajamii.
Majukumu ya kamati ya skuli ni mengi.
Kweli.
Kweli.
Hivyo wajumbe wake wanatakiwa wawe na uwezo, ujuzi na uelewa wa kupanga, kutekeleza na kusimamia mambo mbalimbali ya skuli.
Sawa sawa.
Wanatakiwa wenye kujiamini kabisa. Sambamba na hilo, Mama Hakimu, wawe na uwezo wa kutoa tafsiri sahihi kabisa ya jambo linalotakiwa kufanywa, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu hasa zilizowekwa.
Kweli.
Kama ni hivyo bosi, mimi nahisi tuitishe kikao cha kamati tuwasikilize wanasemaje.
Kweli Mama Hakimu, eh?
Kweli kweli mwalimu.
Basi sikiliza Mama Hakimu, mimi naomba uje na ule mwongozo wa majukumu ya kamati za skuli ili tuje tuwakumbushe majukumu yao.
Sawa mwalimu. Wala usiwe na wasiwasi na hilo bosi wangu.
Sawa Mama Hakimu. Si muda mrefu kutoka sasa nitampigia simu mwenyekiti ili aitishe kikao cha dharura.
Ndio, ndio.
Eh? Awaite wajumbe wote waje tuje tujadili hili jambo. Au mnasemaje?
Sawa mwalimu.
Nadhani tumefikia pahala pazuri, eh?
Lakini mimi
Kweli ndio, sawa sawa.
Naam, naam Bi Jamila, unataka kusemaje?
na wasiwasi kama watafahamu hawa wajumbe, lakini tumuombe Mungu.
Usihofu Bi Jamila. Sisi wajibu wetu ni kuwafahamisha majukumu yao. Wakiyatekeleza sawa, wasiyatekeleze sawa, lakini hili jambo lazima tuliwekee kikao cha dharura.
Sawa.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako kijana.
Msikilizaji, tumewasikia walimu malalamiko yao na jinsi wanavyotupiwa majukumu yote peke yao. Tuwasikilize wanakamati wana mikakati gani? Tuwe pamoja.
Ndugu mwenyekiti, naona wajumbe tayari washakaa katika kikao na kwa idadi ya hiyo waliofikia, tuanze kikao chetu.
Asalamu alaikum ndugu wajumbe.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Ndugu wajumbe, tumeitana hapa kwa
Naam.
Ehe.
tukio lililotokea. Na hili si la mwanzo tu, na mengine mengi yameshatokea.
Tukio gani?
Tunapuuzia tu. Sasa imefika wakati wa kupanga nini cha kufanya ili mambo haya na mfano wa mambo haya yasijirejee.
Endelea mwenyekiti, endelea, endelea.
Sababu haya ndiyo yanodhoofisha maendeleo ya wanafunzi wetu.
Kweli
Kweli si kweli?
Kabisa.
kweli kweli kweli, ndugu mwenyekiti.
Kweli kabisa. Nasikia mwenyekiti?
Naam.
Nadhani tushachoka na mambo haya. Hatuendi mbele. Yaani skuli yetu sisi tumedumaa hapa hapa, hatuendi mbele.
Ah, kwa hivi hatuendi mbele kweli. Lakini walimu kwa hili ndio wabebeshe lawama.
Ah, Mzee Haji, walimu walaumiwe kwa nini?
Wao si ndio wanakaa na wanafunzi kutwa? Kwa ufupi wanazembea. Hili lazima tuwabebeshe lawama.
Hili sio la walimu peke yao, letu sote.
Kivipi?
Ndio maana tumeitana hapa.
Kweli kweli kweli.
Walaumiwe bwana, haki yao kulaumiwa.
Mwenyekiti, Mzee Haji hajakusudia kuwa walimu ndio waliofanya hivyo. Anakusudia ndiyo miongoni mwa majukumu yao wanapokuwa skuli.
Tumeshakuelewa ndugu mjumbe. Hali kadhalika tumeshamuelewa mzee Haji na tumefahamu alilolikusudia hasa, wala usiwe na wasiwasi na hilo.
Haya, sasa mnadhani nini tufanye? Na hiyo ndio sababu ya kuitana hapa.
Samahanini ndugu wajumbe, mimi naomba kuuliza majukumu ya kamati ya skuli ni yapi? Naomba mnifahamishe kidogo.
Mwenyekiti labda ndo atalijibu hilo.
Hili halimhusu mwenyekiti tu, linatuhusu sote. Ndio wana kamati eti.
Kweli kuja kwenye vikao huwa tunasisitizwa, ndio maana tunaacha mambo tele huko majumbani kwetu.
Sadakta Binuru. Tena tusipokuja mwenyekiti anakuwa mkali.
Ndiyo, na kuwa mkali kweli kweli, lakini hilo ni jukumu letu la msingi. Kuja kwenye vikao tu basi, kusingekuwa na haja ya kuundwa kamati ya skuli, na hilo pia lingekuwa la walimu.
Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, naomba nishauri kitu. Kwani si upo ule mwongozo unaonyesha majukumu ya kamati za skuli?
Ndiyo, upo.
Hem, tumpe mjumbe apate kuambia majukumu yao. Mwalimu Hakimu, tafadhali.
Sawa kabisa. Majukumu ya kamati ya skuli ni mengi, lakini nitasoma machache tu kama ifuatavyo.
Sawa.
Wajumbe wanatakiwa kuhakikisha: moja, hakuna matukio ya wizi au uporaji wa samani za skuli kutoka katika jamii.
Hilo sawa.
Mbili, kutokuwa na uhasama kati ya wanajamii na walimu.
Sawa kabisa.
Kweli.
Namba tatu, kuwe na tahadhari na udhibiti dhidi ya majanga mbalimbali.
Kweli, sawa.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Jengine ni kuhakikisha skuli ina samani za kutosha. Pia kuhakikisha miradi yote ya skuli inatumika kwa manufaa ya skuli.
Kabisa kabisa, mhakimu.
Nadhani zinatosha, zipo nyingi, tutarejea katika kitabu cha mwongozo. Jambo mambo mengi mazuri, ni vizuri tukakipitia kile kitabu.
Sawa.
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 Sasa mambo hayo na mengine ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha baadhi ya wanafunzi kuwa watoro na wakati mwingine kukatisha skuli kabisa.
Kweli kweli, mhakimu, hata mahudhurio yamepungua hapa skuli.
Hata hilo basi ndio hiyo sababu wanafunzi wenyewe tu siku hizi jamani. Ha.
Unajua kukaa chini, wanafunzi wengine ni wakubwa, kwa hiyo inakuwa ni shida kwa wao kuendelea kukaa chini katika muda mrefu.
Kabisa mhakimu.
Lakini mazingira yenyewe ya kukaa chini si mazuri kwa kusomea.
Kweli.
Au wakati mwingine nguo zao zimechanika, wanatia viraka. Sasa mambo haya na mengine wakati mwingine yanapelekea wanafunzi kukatisha skuli.
Kweli.
Wanafunzi wenyewe tu jamani. He.
Asante Mwalimu Hakimu. Nadhani tumepata mwangaza wa kutuongoza.
Lakini mwenyekiti, kama ni hivyo tena walimu wana majukumu gani?
Walimu wana majukumu yao kama vile kufundisha, kusimamia nidhamu za wanafunzi.
Kweli kabisa.
Lakini pia baadhi yao wamo katika kamati za skuli.
Ndio sasa hapa ndio sisi hapa tupo.
Na hizi kamati zimeundwa kwa lengo la kusaidia maendeleo ya skuli.
Kweli.
Sawa, sawa,
Ndio.
Kweli. Sawa sawa.
Umesikia mzee Haji, ndio hayo maneno.
Mwenyekiti, nadhani yanaingia akilini kidogo, ila labda nitoe lawama, huu muongozo umefichwa. Huu muongozo lazima tupatiwe tena, na inawezekana kweli kwamba ni miongoni kutokutekeleza majukumu yetu wanakamati, huenda ikawa ina athari kwa watoto, huenda ikawa hivyo. Niahidi tu kwamba mwongozo huu tutapoufahamu hasa, basi tutatimiza majukumu yetu, na hizi athari ambazo zinajitokeza kwa wanafunzi wetu naamini zitapungua. Nachukua ahadi kwa hilo. Asante mwenyekiti.
Mzee Haji, nadhani mwongozo utaupata.
Labek. Ndio tuupate, tupatiwe.
Kabisa.
Cha msingi tumeshaona njia.
Utaupata mzee Haji.
Naam.
Ni muhimu tuwe na mikakati imara ya kutekeleza majukumu yetu ili kuleta maendeleo katika skuli yetu.
Hilo la msingi. Sawa sawa.
Kabisa mwenyekiti, kabisa mwenyekiti.
Skuli ni yetu. Skuli ni yetu na wao ndio hujifunza, ni watoto wetu.
Na kwa hakika skuli nyingi zenye maendeleo ni zile ambazo kamati zake zimejiwekea mikakati imara.
Kabisa mama hakimu, kabisa mama hakimu.
Kweli.
Naam.
Kuanzia leo hatutakuwa nyuma tena, tutashirikiana na walimu bega kwa bega.
Sisi tupo tayari mwenyekiti.
Na hapatatokea wizi wa aina yoyote na wala jambo lolote baya.
Itakuwa jambo jema kabisa hilo.
Na watoto wetu watajifunza kwa ufanisi na waliotoroka watarudi maskulini.
Sawa. Ndiyo mwenyekiti, ndiyo mwenyekiti.
Sawa sawa, ndugu mwenyekiti, na sisi tuko pamoja na wewe. Lazima tujitolee kulinda samani za skuli.
Mtafanya jambo zuri wajumbe. Nadhani sote tumeelewana.
Naam.
Naam mwenyekiti, kuna nyongeza?
Hamna nyongeza. Asanteni ndugu wajumbe. Kikao kimeghairika mpaka tutakapokutana tena insha Allah.
Sawa, asante sana Mungu.
Asante, asante, shukrani.
Asante sana ndugu.
Sawa, sawa.
Tunashukuru. Tuamshane, tukubaliane.
Naam, kweli kabisa.
Kabisa.
Mpenzi msikilizaji, upangaji na utekelezaji wa usimamizi wa majukumu ya kamati za skuli ndiyo misingi imara ya maendeleo ya wanafunzi, skuli na jamii kwa ujumla. Kwa pamoja tushirikiane ili kuleta maendeleo ya wanafunzi wetu. Kwaherini.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.